Polisi nchini inaendelea na mafunzo ya utawala kwa vikosi maalum vya Crisis Response Team. Tuko vizuri, mafunzo hayo sina sababu ya kuyataja yote. Lakini vikosi vyetu hivi vitaongeza nguvu kutoa msaada kwa haraka ili kukabiliana na vitendo vyovyote vyenye nia ya kuvuruga usalama, amani na utulivu wakati wa kufanya kampeni, uchaguzi, utangazaji wa matokeo, kuapishwa viongozi na hata baada ya uchaguzi kumalizika, iwapo tunaamini itamalizika salama. Kutoa ulinzi kwa wagombea na wagombea wenza wa vyama vya siasa na wafuasi wao. Mwenyekiti wa Tume, Jeshi la Polisi limejipanga kutoa ulinzi madhubuti kwa wagombea wenza wa vyama vya siasa pamoja na wafuasi wao kwa usalama, kwa usawa na bila upendeleo dhidi ya hujuma zote ambazo zinaweza kujitokeza. Tumewatrain vijana wetu vizuri, na bahati nzuri watakaosimamia ulinzi na usalama wa viongozi wetu tumechukua kada ya mainspekta. Tunaamini inspekta ni mtu amekaa muda mrefu jeshini, anajua maadili ya jeshi na anajua mbinu zote. Kwa hiyo tuwakabidhi wagombea wa urais na wenza wao kuhakikisha kwamba wanakuwa salama mpaka mwisho wa uchaguzi. Kusimamia kanuni na sheria za uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Polisi limejipanga kusimamia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi ili kuhakikisha kunakuwa na usalama, amani na utulivu wakati wote wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watu wote wanaokwenda kinyume kwa mujibu wa sheria. Na niwashukuru, naona wenzetu upande wa mahakama wamejipanga vizuri. Ofisi ya DPP nilikuwa naongea nao wamejipanga vizuri, na sisi ambao ni wapelelezi tumejipanga vizuri kushughulika na wale wahalifu. Napigia mstari wahalifu. Hatua za uchaguzi na joto lake. Nimeonyesha hiyo kavu tu kuonyesha kabla ya uchaguzi. Wakati mwingine nimeonyesha huwa nguvu inatumika wakati wa kabla ya uchaguzi. Lakini wakati wa uchaguzi wakati mwingine nguvu inatumika. Na baada ya uchaguzi kutakuwa na amani, mapatano na usuluhishi. Kwa hiyo ni kevu inaonyesha kwamba nimeileta kwenu muone hatuna sababu ya kufika huko kwenye hizo kavu. Viongozi wenzangu, kama kuna jambo limekwenda ndivyo sivyo, tupo tuzungumze. Tuzungumze for the interest of the country. Country, nchi ipo, sisi tunapita. Narudia, nchi ipo, sisi tunapita. Tusitake baadaye tulaumiwa na wajukuu zetu kwamba wakati wetu tulifanya nchi yao istawalike. Mpango kazi wa utayari ambao hautaathiri utendaji wa kazi zingine za kila siku. Uchaguzi hauna maana mambo mengine yote ya jeshi la polisi yatasimama. Wakati mwingine wahalifu wanaweza wakachukua wakatumia huo mwanya. Sio siri, viongozi wenzangu na mheshimiwa mwenyekiti, mnajua changamoto tuliyokuwa nayo Kibiti, Ikwiriri, Mtwara kwenda Lindi, maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambayo kwa kuna viashiria vya ugaidi. Na bahati mbaya au bahati nzuri wengine wali masalia sasa hivi wanasumbua kule Msumbiji. Kwa hiyo wanaweza wakachukua nafasi hiyo ikawa fursa kwamba kwa sababu tuna uchaguzi, then wanaweza kuja nchini kwa ajili ya kuleta sabotage. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu wanasiasa, viongozi wa dini na wadau wote kwamba tuko vizuri sana.